Okay, basi tena ndani nyumba kama kawaida, natumai mzima wa afya popote pale ulipo, na nichukue fursa vyema kabisa kuweza kukualika katika nafasi ya tatu katika picha safi kabisa wanaita My Little Happiness. Mitamboni kama kawaida ni sauti ya baba la baba, haya sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye microphone. Haya mambo akizidi kwenda fresh kabisa, pasina shida wala wasiwasi. Hii inatoka ndani ya DJ Davis Studios Iringa mjini, barabara Tumaini, ndipo tunapoweza kupatikana. Haya, kwa mawasiliano zaidi basi ni 0626 07 69. Haya basi unajipatia huduma zetu zote safi. Haya, kwa njia ya WhatsApp ikiwa ni ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, basi huduma zetu ni rahisi kabisa na zinakufikia kwa wakati sahihi. Kama nilikwambia tu twende sambamba katika nafasi ya tatu, pale pale tulipoweza kuishia ndipo hapo hapo tunapoweza kuanzia. Basi leo tunaanzia hapa kwa mzee mkali, yani sekretari wa mkali ambaye anamuita Mr. Cheng aliweza kuwasili. Oh, karibu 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 karibu. Lakini mzee alistaajabu sana baada ya kuweza kumuona huyu jamaa hapa, inaonyesha ni watu wanaweza kufahamiana. Hebu twende sawa sawa.
但是现在道场
Basi jamaa anasema hii ni mpya hii.
不改啊，
Mimi sijawahi kubadilishaga jina.
居多，你
Wanashangaa sana kitendo cha Mr. Cheng Yi Cheng kuweza kujiita Chengwei.
女儿的啊，
Lakini wakati huo binti alikuwa katika hali ya mawazo sana.
能让你随便一？
Anawaza sana mtoto wa kike kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea, haelewi elewi.
你想什么呢？长得好看有什么关系？哦，长得好就能让你成为渣男的理由，长得好就能成为欺负羊。
Anasema lazima atakuwa na sababu kuweza kuyafanya haya kwa Yao Yao.
全都是那样，他的精神损失。
Ambie mwangalie bwana. Lazima aweze kumfidia binti kuweza kuwa katika hali kama hii.
你们俩慢慢商量吧。
Nyewe wawili zungumzeni taratibu bwana.
哎呀哎呀，皇帝不急我们。
Yao Yao. Mfalme anaga haraka. Sasa katika upande wa pili nje alikuwa anapita Chujing. Anti baada ya kuweza kumuona alivutiwa sana mtu. Kwanza ni handsome boy, ni mtu aliyeweza kutulia. Anaonekana yuko smart. Unaona mambo hayo.
那你干嘛去？
Anasema mimi naondoka kwanza bwana. Sasa kwa nini unaondoka? Lakini anti anauliza, huyo aliyopita hapo ni nani? Anahitaji kuweza kujua.
爸，
Baba.
瑶瑶回来了，做饭了。
Yao Yao, umerudi? Anasema leo sijapika bwana.
讲一个餐厅，
Haraka fikiria kuhusiana na restaurant. Unataka kula nini leo? Leo nina 50,000 yuan hapa.
先把欠店，
Naenda kalipe deni pale kwenye kiwanda cha betri. Alafu inobaki basi utaspend, utatumia peke yako.
你就自
爸，
Ambia baba. Binti akashangaa, hii pesa imetokea wapi?
问那么多了，
Ambia usiulize sana bwana. Wewe fikiria haraka ni wapi utaenda usiku wa leo.
别转移话题。
Usibadilishe topic na kuulize pesa imetokea wapi.
是不是他来过了？
Amekuja tena eh?
是吧？
Anasema ni sawa.
就是哪来的疤呀？
Imetokea wapi sinauliza?
他说要投资，
Amesema anahitaji kuweza kuwekeza, anahitaji kuweza kuweka share zake hapa. Ni kitu rahisi tu.
经营。
Anasema joint operation contract. Binti waga kuna baadhi ya mambo wanaendeleaga hapo waga anakataa kweli, yani ile eneo analokaa kuna baadhi ya makampuni waga wanataka.
老爸又是说
Unaona mambo hayo? Anasema babako sio biashara kwanza kuweza kufanya bwana. Najua kila kitu.
爸，这一条，保留使用土地改建权。
Baba, hebu tizama hapa hivi.
爸，你知不知道这一条是什么意思啊？
Anasema ina maana gani?
呀，
Hapa ni nyumbani kwetu eti.
呢，我经营
Anasema haiwezekani bwana. Hii ni joint operation.
合同一般都是这么写的，有的
Contract kwanza iandikwage hivi bwana.
这么办。
这就是霸王条款。
Sasa mzee anajaribu kuweza kumpoza binti, binti haelewi.
可是咱们的
Ambia lakini hapa ni nyumbani kwetu baba eh.
花园，妈最爱的，
Na garden. Vipi kuhusiana na sehemu ambapo mama alikuwa anapapenda?
你舍得吗？
Kweli kabisa uko tayari? Anambia Yao Yao.
你真的是想多。
Nimekuambia lakini umefikiria sana.
如果要我们的
Kama mtu atasema anaitaka ardhi yetu, tunasema tu hapana.
饭，瑶瑶，碰到什么事情，
Hakuna shida. Yao Yao. Mzee alimtuliza binti yake asijali.
好，
Hatulia, anasema ni sawa, ni vizuri.
我找他去。
Basi nitaenda kumuona. Binti akatoka.
哪吃饭呢？
说吧，
Sasa tunakuja katika upande wa pili kwa anti.
你是谁？
Alikuwa anambembeleza sana huyu jamaa amwambie ni wapi hasa ambapo yani huyo mtu anaitwaje?
答应我件事儿。
你不就是是个猪都看得出来。
Unaona mambo nani nani. Sasa huyu jamaa anataka aidiwe kitu fulani. Unaona mambo haya.
行，那我跟猪说去。
哎，你
Ghafla akashangaa kuna pikipiki imepita hapo. Hii ni pikipiki ya binti, wakashangaa sana. Inakuwaje? Wakati huo jamaa yuko zake laboratory, alikuwa akizidi kufanya uchunguzi. Huyu jamaa ni mtaalamu.
Binti huko huko aliweza kuwasili mzee mzima. So mchezo jamaa anamuita Chujing. Unaona mambo hayo. Basi binti alifika. Wakati huo jamaa katika upande wa pili amebananishwa.
说还是
Unasema usemi?
哎呀，
Wewe unafanya nini wewe?
关系有多好？
Anasema unajua kabisa mimi na Yao Yao ni mahusiano ya namna gani tulionayo. Kwa kama nikimwambia ataweza kukukataa. Anasema okay basi sawa sister, umeshinda.
姐姐我你还
Umeshinda. Basi akaahidi kuweza kumwambia.
吧，他就是，
Ambie basi acha nikwambie. Yule mtu ni wakati wanamwambia Chujing pale ni nyumbani kwetu.
都要坑了吗？
Kweli kabisa unadiriki kuweza kumdanganya baba.
他就是瑶瑶的亲。
Anasema Yao Yao pamoja na Chujing ni mtu na kaka yake.
每天卖车修车，
Anasema siku zote unarepea gari, unatengeneza, unauza katika hali ya kuweza kujiingizia kipato.
你们现在
你别以为你耍什么花样我不清楚。
Anasema lakini ni trick unacheza. Sifikiri kama unahitaji pisi ya ardhi.
上写的清
Unataka ardhi?
是，
Hizi ni contract. Anasema ndio ni sawa, ni biashara mbaya hizi.
上拮据一点也
Shida siku zote katika maisha zinapita.
在守护着这个。
At least basi tujikaze kuweza kuilinda hii ardhi ya nyumbani.
自从出国以，别说回家了，你连个电话都没打过。
Unaona mambo hayo? Binti alichukia sana.
我想你吗？
Anasema hivi, unajua baba amekumisi kiasi gani wewe?
吃苦你知道不知道？一回国就惦记上家里的地
Nahofia kuhusiana pale nyumbani. Tafadhali rudi nyumbani Chujing.
花园吗？
Hivi unakumbuka ardhi ya mama?
你连妈妈长什么样你都忘了？
Hivi unakumbuka mama alikuwa anaonekanaje? Huyu jamaa aliondokaga nyumbani siku nyingi sana. Unaona mambo hayo. Tutatambua vizuri. Maneno ya binti alikuwa akizidi kuzunguka kwenye mfumo wake wa akili. Unaona mambo hayo. Nikisanga naye mwana sio mchezo. Basi binti alitoka pale na hasira kweli kweli. Hili jambo linamchanganya, lakini alipoweza kuangalia vizuri aliona Shengshi Group. Unaona mambo hayo.
没有听还要提起？
Anasema lakini mbona Yao Yao hajawahi kumtajaga huyu jamaa? Anasema ndio ilikuwa ni mapema sana.
别废话。
Usije ukazungumza upuuzi.
后来楚静
Aambia kwa baadaye Chujing alijiunga na Junior High School na baadaye alipata udhamini na kuweza kwenda kusoma ng'ambo.
小时候呢，
Chujing alikuwa ni mtoto mdogo sana.
不太爱说话，
Unaona mambo, hii ni story sasa jamaa binti anapatiwa.
疼楚瑶。直到后来他们妈妈去世，
Baada tu mama yao kuweza kufa, Chujing alikuwa ni mtu tofauti kabisa.
楚瑶呢也再没提起过他。
Na Chu Yao Yao basi hakuwezaga kumtajaga tena ujamaa, na sijui ni lini hasa alipoweza kurudi.
喂，
Oya, unanisikiliza au?
啊，
长得倒
Binti anasema anaonekana ni handsome sana. Ameonekana kuweza kuvutiwa naye, sio mchezo. Hebu twende sawa sawa. Sasa wakati huo binti amekuja moja kwa moja katika kampuni hii ambayo anaita Shengxing Group. Unaona mambo hayo. Anahitaji kuweza kuingia hapa. Binti alizuiliwa.
你有事吗？
Mimi si uko salama?
赵丽
Anasema niko hapa kwa ajili ya kuweza kumuona Li Shengwei.
我们董事长，请问你有预约吗？
Vipi, una appointment?
没有，
Binti anasema hapana.
他朋友。
Lakini mimi ni rafiki yake, niruhusu tu kuweza kuingia.
约不能见我们董事长。
Anasema huwezi kumuona chairman bila kuweza kuwa na appointment.
对不起，没有预约，我不能放人。
你，
Sasa wakati wanti alikuwa anakuja, anasema huyu si yule binti wa jana usiku huyu.
底细
没有
Hem ngoja niende kaangalie details zake.
直接跟我汇报，不用打。
Alafu uje unijulishe yanaweza kuendelea, msimsumbue Mr. Shengwei.
我真的有很重要的。
Anasema kweli kabisa na kitu muhimu.
预约，我不能放人。
Ndio maana namtafuta. Anasema huwezi kumuona pasina kuwa na appointment. Sasa anageuka na mnena muona jamaa yule ndo anasepa. Naona mambo haya. Basi binti kabidi kuweza kuchukua bike yake moja kwa moja anamuwahi mtaalam. Ni episode ya tatu kama kawaida, wanaita My Little Happiness. Alex DJs mitamboni wa AJ Movies Production, mambo akizidi kwenda fresh kabisa. Basi binti alifuata ile gari moja kwa moja mpaka nyumbani. Jamaa wakati walikuwa wamekuja nyumbani, sasa angalia kupita hapa ni msala. Ilibidi kuweza kuzunguka upande wa nyuma huku. Basi binti amepanda yuko anamsikilizia jamaa. Jamaa baada tu kuweza kuingia ndani alibadilisha mavazi. Ucha aliye anapenda sana kuweza kuogelea. Yaani kama samaki vile, sio mchezo. Yombo yuko zake anaogelea na ili wala lile. Sio tena maisha akiwa safi, kila kitu kinaenda super. Basi jamaa anatulia hivyo.
不出来，
Sasa binti anashangaa mbona hatoki?
死了吧？
Au sikute Amezidiwa. Eh? Binti kabidi kuweza kuruka ukuta ikiwezekana aenda kamsaidia jamaa, usikute jomba yuko katika hali ya matatizo. Anataka kuruka namna hii, jamaa anaibuka, Mungu wangu. Ui.
你怎么会在？
Kwa nini uko hapa?
你一直憋在水，
Anasema nilikuona umestaki ndani ya maji.
所以
所以，
Najua labda uko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo ulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia binti? Anasema ndio. Ehe. Lakini binti anaonekana kuweza kumkagua huyu jamaa. Unaona mambo hayo. Yule aliyopotea alikuwaga ni mpenzi wake. Kama ni mpenzi basi kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifahamu. Unaona mambo hayo. Basi alikuwa akimkagua kama jinsi inavyoweza kuonekana. Binti anakumbuka mtaalamu wake alikuwa na alama kwenye bega. Akamwambia umefanya nini hapo?
骑摩托车摔的呀？
Bwana mdogo anamwambia nilianguka na pikipiki.
性感吧？要不要？
Vipi nzuri, eh? Labda unahitaji niweze kupatia moja. Anasema nakuchukia wewe. Basi bwana.
不是李依晨，
Anasema uso yeye nini? So Li Yingchen.
看够了没有？
Vipi umetosheka kuniangalia?
难道认错人了？
Anasema samahani nilikosea. Anasema na jambo nahitaji kuweza kukuuliza. Usiku wa jana uliniita mimi Li Yingcheng na ukaniambia sio habari kuhusiana na miaka 5.
李以晨，钱怎样怎样？
Wewe unanijua mimi we? Anasema samahani nilikosea.
钱，
Yule alikuwa ni ex wangu.
我还以为你是那个混蛋，不过没事了，先走了。
Lakini ni sawa. Naondoka kwa sasa.
等等，有混蛋。
Anambia subiri. Huyo mjinga alikuwa ni ex boyfriend wako?
哦，前男友，你也能认错？
你跟他，
Au umekubali kuwa umekosea? Anasema alikuwa anaonekana kweli kabisa kama wewe.
我给你看，你就是这。
Yaani anaonekana kama wewe corporate, lakini utofauti ni mmoja tu.
区别，
Yeye alikuwa na kovu.
干混蛋事。哎，你不觉得应该给我一个正式的解？
Kwa hiyo fikiri kuweza kunipatia information kamili, maelezo kamili. Anasema jina lake alikuwa anaitwa Li Yingcheng, miaka 5 iliweza kupita, tuliamua kuweza kwenda pamoja.
了等他，
Lakini hakuweza kunisubiri mimi, alidisappear.
我到现在都没找到。
Katika miaka 5 sikuwahi kukutana naye mpaka leo, anja binti hajaimpataga. Sasa jamaa anasogea.
想和他说清楚，是吗？
不是，我跟他早没关系了。
Binti anasema sina chochote cha kuweza kufanya naye, nilikuja hapa kwa sababu ya issue fulani fulani. Unaona mambo, akampatia karatasi. Alimpatia makaratasi haya. Lakini katika upande wa pili basi anti alikuwa akifuatilia vitu fulani fulani vya binti, ikiwa ni pamoja na picha aliweza kupiga na Li Yingcheng. Unaona mambo hayo? Aha.
哦，
Anambia kaa popote unakaribishwa sana, unaweza kukaa kuketi popote unapotaka.
我想。
Acha mimi kwanza nikabadilishe mavazi then nitarejea. Basi binti kabidi kuweza kwenda kuketi, wakati huo jamaa anahitaji kuweza kwenda kubadilisha nguo. So mchezo japo subtitle inanikimbiza kidogo, lakini hapana mashaka. Mitamboni tena ni sauti ya baba la baba, sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye microphone. Yes, nafasi ya tatu inaishia hapo. Katika nafasi ya nne ni yapi sasa naenda kutokea? Mimi nikwambie tu twende sambamba katika mfululizo mzima huu wa burudani. Ni kutoka ndani ya nyumba za DJ David Studios. Kama kawaida ndipo mambo yanapozidi kurindima vyema kabisa katika hali ya kuzidi kukupatia wewe kile kitu ambacho ni kizuri zaidi, ile kitu ambayo roho yako inapenda, basi unaungana mtandao mzima wa janja 0626 076069 moja kwa moja unaruka hapo hewani unajipatia vile vitu latest kabisa 2021. Bye bye for now. Don't miss the next target.
不再过问恩怨对错，绚烂的烟花。你身